Spika, kwa namna ya pekee naomba niipongeze serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wao mahiri. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na muda mfupi wa kusoma hotuba, eneo la utekelezaji wa mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 21/22 linapatikana na kuelezwa kwa kina katika aya ya 11 mpaka 162 kwenye kitabu changu cha hotuba. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile kutokana na sababu za muda na maelezo ya mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 22/23 yameelekezwa kwa kina katika aya ya 163 mpaka 194 kwenye kitabu cha hotuba yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, Wakala wa Barabara za Vijijini na Mjini TARURA umeendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi ya ujenzi, matengenezo na ukarabati wa barabara za wilaya. Katika mwaka wa fedha 2019/20 shilingi bilioni 251.73 ziliidhinishwa. Mwaka wa fedha 2020/21 shilingi bilioni 275.03 ziliidhinishwa na mwaka wa fedha 21/22 shilingi bilioni 722.16 ziliidhinishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na ongezeko katika bajeti ya TARURA kwa shilingi bilioni 447.13 sawa na asilimia 162.59 kati ya mwaka wa fedha 2021 na 21/22 kutokana na serikali kuongeza vyanzo vya fedha vya tozo ya shilingi 100 kwa kila lita ya mafuta, petroli na dizeli na fedha kutoka mfuko mkuu wa serikali ambavyo havikuwepo hapo awali. Nitumie nafasi hii kupongeza bunge lako tukufu kwa kuiwezesha serikali kufika hatua hii ya kuiwezesha TARURA kuongezewa bajeti. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 22/23 wakala umetengewa shilingi bilioni 802.29 kutoka vyanzo mbalimbali kwa ajili ya utekelezaji wa kazi za ujenzi, ukarabati na matengenezo miundombinu ya barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni sawa na ongezeko la asilimia 11 ukilinganisha na bajeti ya 21/22. Mheshimiwa Spika, aya 165 hadi 177 zimeelezea kwa kina mipango ya utekelezaji wa TARURA. Kwa sababu ya muda naomba nielezee kwa ufupi sana. Mheshimiwa Naibu Spika, TARURA imetengewa shilingi bilioni 16.8 kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa mradi wa uboreshaji wa miundombinu katika halmashauri ya 45 za majiji, manispaa na miji kupitia mradi wa Tanzania Cities Transforming Infrastructure and Competitiveness Tactic. Mheshimiwa Naibu Spika pamoja na waheshimiwa wabunge, mradi huu mmekuwa mkiusubiri kwa muda mrefu na tulipata maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwamba jitihada za makusudi zifanyike ili mradi huu uanze kwenye mwaka wa fedha wa 22/23. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa msukumo wake, lakini pia niwapongeze waheshimiwa wabunge kwa maelekezo ambayo mliipatia serikali kwamba mradi huu ni wa muhimu kwa wananchi wetu. Mradi huu utatekelezwa katika madaraja matatu, yani Tier 1, 2 na 3. Mradi huu ni mwendelezo wa mradi wa uendelezaji miji ya kimkakati 8, yani Tanzania Strategic Cities Project, mradi wa uimarishaji miji 18, yani Urban Local Government Strengthening Project, ambayo utekelezaji wake umefikia kikomo na pia utajumuisha miji mingine 19 ambayo haikuwepo kwenye awamu zilizopita. Mheshimiwa Naibu Spika, fedha hizi zitaelekezwa kwenye uboreshaji wa miundombinu ya barabara kwenye maeneo ya vijijini na mijini kwa lengo la kuimarisha huduma za kiuchumi kwa wananchi wetu. Naomba kutumia fursa hii kuwashukuru waheshimiwa wabunge kwa namna walivyojitoa katika kusimamia shughuli za ujenzi, ukarabati na matengenezo ya miundombinu ya barabara katika majimbo yao. Mheshimiwa Naibu Spika, utaratibu uliokuwepo awali wa kupata makandarasi wa ujenzi, matengenezo na ukarabati wa miundombinu ya barabara, mchakato wa manunuzi ulikuwa unaanza mwezi Julai mara baada ya bajeti ya serikali kuidhinishwa mwezi Juni, ambapo mchakato huo ulikuwa ukienda hadi mwezi Oktoba. Utaratibu huo ulisababisha makandarasi kwa maeneo mengi kupatikana wakati wa kipindi cha mvua, hivyo kusababisha ucheleweshaji wa utekelezaji wa kazi hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa maelekezo ya bunge lako kupitia kamati ya usemi, jambo hili tumelipatia dawa. Mheshimiwa Naibu Spika. Katika kukabiliana na changamoto ya ucheleweshaji wa ujenzi, Matengenezo na ukarabati wa miundombinu ya barabara, nilielekeza TARURA wakala kuanzisha utaratibu wa kuanza mchakato wa manunuzi wa 60% ya kazi zilizopangwa kuanzia mwezi Mei kila mwaka, ili fedha zinapoidhinishwa na Bunge mwezi Juni ya kila mwaka, utekelezaji uanze mapema kuliko ilivyokuwa awali. Hii itasaidia kuwapa makandarasi kwa wakati watakaoweza kutekeleza kazi za ujenzi, matengenezo na ukarabati wa miundombinu ya barabara itakayosaidia wananchi kuendelea kutekeleza shughuli zao za kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 22/23 Ofisi ya Rais TAMISEMI imepanga kutekeleza malengo mahususi yafuatayo. Mfuko wa kuchochea maendeleo ya jimbo. Waheshimiwa wabunge, kwa muda mrefu mmekuwa mkiomba serikali kuongeza bajeti ya mfuko wa jimbo. Tumekuja na dawa. Mfuko wa kuchochea maendeleo ya